Ukweli na uhakika ndio ambao upo hapa mkoani Singida. Asalamu alaikum mabibi na mabwana, popote pale mlipo, mnakaribishwa sana katika uwanja wa kumbukizi ya Malkia Liti Leti Kidanka, ambaye kumbukizi zinatuambia mnamo mwaka 1903 alipigana vita na Wajerumani, na ndiyo sababu ukienda kusoma baadhi ya vitabu vya Wajerumani vinamtaja kama mwanamke shujaa na kama mwanamke mpambanaji. Unaitwa Liti kwa sababu mwanamke huyu ambaye alikuwa ameolewa na Nyalandu Mtinange katika kijiji cha Unyang'ombe kilichopo hapa hapa Singida, kilichokuwa kikaliwa na Wanyaturu, alikuwa akitumia nyuki kama silaha kwa ajili ya kuwafukuza Wajerumani. Na kama hiyo haitoshi, mama huyu ambaye alikuwa akiwatumia hao nyuki kuamuru na kutoa amri kwa ajili ya mapambano, walienda kuwaua Wajerumani mara kadhaa kwa amri zake yeye mwenyewe. Alikuwa anafanyaje? Utaalamu wake ulikuwaje? Mie sijui namna gani ambavyo alikuwa anaweza kuwasiliana na nyuki mpaka wakaenda kuwauma wale Wajerumani. Lakini pia mumewe Nyalandu Mtinange alikuwa akipambana kwa kutumia ile mikuki pindi wanapokuwa kazi ya nyuki imeshaisha, basi yeye anakuja na kumalizia tu na mkuki kumalizia kile kilichotokea. Huyo ndiye Malkia Liti Leti Kidanka ambaye mnamo mwaka 1908 alizidiwa nguvu kutokana na wifi yake aliyeitwa Sie kwenda kuondoa yale matego ambayo alikuwa anayaweka kwa ajili ya kutoa amri ya nyuki. Wakati wenzao wapo kwenye mapambano, wifi Sie alihamisha baadhi ya vitendea kazi ambavyo vilikuwa vinatumika kuwapa amri nyuki, na kitendo cha kuhamisha bila kuambia wenzie, inadaiwa alikuwa amerubuniwa na Wajerumani wakimwahidi kiasi kikubwa cha pesa. Baada ya kuwasaliti, alivyorudi Liti Leti Kidanka, nyuki hawakumtii tena, hawakutii amri zake, na hapo akadakwa na Wajerumani. Walimkata kichwa mara baada ya kumdaka, wakimuua na kichwa chake kwenda kipeleka Kilimatinde. Baada ya kitoa Kilimatinde, wakakipeleka Ujerumani ambako kilikaa kwa muda kabla ya process nyingine kuendelea. Hapa ndipo inapopigwa mechi ya mafahari wawili waliofika kwenye hatua ya nusu fainali nyingine. Young Africa wanahitaji kuandika historia nyingine, wakiwa na nafasi pengine ya kutoa treble. The match is on trend. Mabibi na mabwana, hii ndiyo mechi tazamwa zaidi weekend hii, na hii ndiyo mechi inayozungumzwa zaidi. Top trending, Singida Big Stars kwa mara ya kwanza kwenye ushirika wa michuano wanahitaji kuishinda nusu fainali ili waingie kwenye fainali ambayo Azam kashatangulia saa nyingi na wasubiri watu watakaokuja pale Mkwakwani. Uwanja ni full house hapa, wametosheleza watu waliokuja, lakini ni ngumu kutonabaisha kwamba ni wapi wa Yanga na wapi wa Singida. Wote wanatumia jezi za kijani, wote wanatumia jezi za njano, alafu Singida wanao mchanganyiko wa blue, lakini blue sizioni, zinazoonekana ni njano, kijani na nyekundu, ambazo kama unavyojua popote walipo Yanga ndipo walipo Simba. Kuna jiwe moja ambalo linapatikana ukanda huu huku juu, wapo tayari wale wanaokaa kwenye jiwe. Ni mkusanyiko ambao pengine unaweza kufikiri ni mkutano wa kijiji, lakini waliopo pale wanaitafuta burudani, burudani bora kabisa ya michuano ya Azam Sports Federation Cup msimu wa 2023-24. Mabibi na mabwana, popote pale mlipo, nakaribisheni kwa moyo mkunjufu kabisa. Mimi naitwa Nazareti Upete, mwenzangu ni Emmanuel Mwayombo.